DW Maoni.
Karibuni popote pale mlipo, wapenzi wasikilizaji, kwenye kipindi cha maoni kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Kenya kwa mara nyingine iligonga vichwa vya habari duniani zaidi ya wiki moja iliyopita kwa wimbi kubwa la maandamano ya umma yaliyoongozwa na vijana. Mara hii maandamano hayo yaliyotapakaa karibu nchi nzima yalifanyika kukumbuka mwaka mmoja tangu mamia kwa maelfu ya vijana wa nchi hiyo ilipoteremka mitaani mwezi Juni mwaka 2024 kuipinga bajeti ya serikali iliyonuia wakati huo kuongeza pakubwa kodi kwa raia wa kawaida. Kauli mbiu ya maandamano ya mwaka huu ilikuwa karibu sawa na ile ya mwaka jana. Vijana wanashinikiza Rais William Ruto wa Kenya aondoke madarakani. Wanatumia maneno ya Kiingereza, "Ruto must go." Wanamtuhumu kiongozi huyo aliyechukua hatamu za dola baada ya kushinda uchaguzi mwaka 2022 kuwa chanzo cha matatizo makubwa yanayoikabili nchi hiyo ya Afrika Mashariki. Wanasema serikali yake imeshindwa kutimiza ahadi za uchaguzi, deni la taifa linaongezeka, viwango vya kodi viko juu, tuhuma za ubadhirifu wa mali ya umma zimetapakaa, na wanasiasa akiwemo rais mwenyewe hawasikilizi matakwa ya wananchi. Kusema kweli, wimbi hili la maandamano limefanikiwa kuitikisa kwa sehemu fulani serikali ya Ruto. Mwaka jana alilazimika kuondoa muswada wa bajeti ya serikali baada ya waandamanaji kuyavamia majengo ya bunge. Akafanya mabadiliko mapana ya baraza la mawaziri na kupunguza kwa muda safari za nje ya nchi zilizokuwa sehemu ya malalamiko ya vijana kuwa zinakomba fedha kutoka hazina ya taifa. Hata hivyo, pamoja na kutikiswa, mtu anaweza kusema utawala wa Rais Ruto haujatetereka. Mwenyewe bado yuko madarakani na hakuna dalili kuwa kelele za waandamanaji za kumtaka aondoke zitafanikiwa kumwangusha kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Deni la taifa bado linapanda, liliongezeka mwaka jana kwa shilingi za Kenya trilioni 1.4. Ubadhirifu bado unazungumzwa, na kingine kikubwa ni kuwa tangu maandamano ya vijana yalipozuka, serikali ya Ruto imeimarisha ukaribu na upande wa upinzani. Kuna wimbi pia la matumizi makubwa ya vyombo vya dola na matukio ya watu kupotea na kuuawa. Vilevile, kila wakati maandamano yanapofanyika, vifo vya watu vinaripotiwa. Mwaka jana zaidi ya watu 50 waliuawa na hivi majuzi zaidi ya watu 15 walipoteza maisha kwenye maandamano. Maduka yaliporwa na mali ziliharibiwa. Yote hayo ndiyo yanazusha maswali kadhaa yanayofaa kuwekwa kwenye mizani. Je, maandamano ya vijana yamefanikiwa kitu gani hasa katika kuibadili Kenya? Mkakati huo wa kutumia shinikizo la umma kuongezea mbinyo wanasiasa kuwajibika unafanya kazi? Yaani hivi sasa nchini Kenya wanasiasa kweli wanaosikiliza wapiga kura? Na vipi kuhusu hasara ya maisha na mali ambayo inatokea kila wakati watu wanapoingia mitaani? Kutafuta majibu ya maswali hayo na mengi mengine, nimewalika hivi leo mbele ya meza duara Bwana Ndungi Githuku. Yeye ni mwanaharakati na msanii aliye sehemu ya vuguvugu la kudai mabadiliko nchini Kenya na pia ni mtunzi wa kibao alichokipa jina la Wimbo wa Mapambano unaowataka vijana wa Kenya kupigania mageuzi. Bwana Githuku ameniarifu kwa sasa yuko safarini huko Atlanta nchini Marekani. Kutoka mji mkuu wa Kenya, Nairobi, nimemkaribisha Bwana Kabala Kile. Kile ni naibu kiongozi wa chama cha upinzani cha PLP Kenya kinachoongozwa na mwanasiasa machachari Bi Martha Karua. Huko huko mjini Nairobi tunajiunga na Thelma Mwadzaya. Mwadzaya ni mwandishi wa habari wa DW, ni mwakilishi wetu kwenye mji huu mkuu wa Nairobi. Na kutoka mjini Kampala tumepata heshima kubwa ya kuwa naye Bwana Ali Mutasa. Mutasa ni mchambuzi wa siasa za kikanda, hasa kanda ya Afrika Mashariki na Maziwa Makuu. Karibuni nyote kwenye kipindi cha maoni.
Shukran, asante sana.
Asante.
Mwenyekiti hapa mjini Bonn mara hii ni mimi Rashid Chilumba. Ningependa nianze nawe Bwana Ndungi Githuku hapo mjini Atlanta nchini Marekani. Nimesema kwenye utangulizi, mwaka mmoja uliopita tangu wimbi la maandamano ya umma lilipoanza nchini Kenya, tathmini ya jumla kusema kweli inaonyesha ni kana kwamba hakuna kikubwa kilichobadilika. Sijui kama utakubaliana na mimi. Wanasiasa mliokuwa mkiwapinga karibu wote bado wako madarakani. Serikali mwaka huu imepitisha bajeti bila vurumai yoyote kubwa, na deni la taifa inaonyesha bado linaongezeka. Bila shaka haya sio mliokuwa mnayatarajia mlipokuwa mnaingia mitaani mwaka jana na pengine mwaka huu, Bwana Githuku, sio?
Naam, ni kweli kabisa. Nafikiri ya kwamba hakuna mengi ambayo yamebadilika kwenye ulingo wa serikali kulingana na zile dimandi ambazo tulikuwa tunazipeana pale mwaka uliopita. Jambo ambalo lilikuwa ni la muhimu sana ilikuwa ni kupinga Ile mswada wa fedha ambao ulikuwa unasomwa mwaka wa uliopita, na ilikuwa ni mara ya kwanza ambapo wananchi wa Kenya wameinuka na kupinga mswada wa fedha. Wakati mwingine wote huwa mswada wa fedha unapita bila pingamizi yoyote, haswa kutoka kwa wanabunge wenyewe na kutoka kwa wananchi haswa. Baadaye Rais Ruto ambaye anaendelea kuwanyanyasa wananchi wa Kenya alisema ya kwamba hatatia sahihi kwenye mswada huo wa fedha, lakini baadaye tumeanza kuona vipengele fulani vikipitishwa pole pole kinyuma nyuma pale bungeni. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo ilighadhabisha watu sana, na tukasema ya kwamba mwaka huu ni lazima tutafanya tena maandamano ili tupinge mswada wa mwaka huu, na pia vile vile tukumbuke wale ambao waliouawa wakati ule, maanake walikuwa ni vijana takriban kama 60 ambao walipoteza maisha yao kwa mikono ya polisi. Na jeshi la polisi limeendelea kuwafyeka vijana, limeendelea kuwapoteza vijana. Kwa hivyo hakuna mengi ambayo yamebadilika, tunaendelea kunyanyaswa na ndiposa vijana wanaendelea kuagiza. Kwa hivyo kitu ambacho kimebadilika ni ujasiri wa vijana na ile ari ya kufanya mabadiliko. Kwa hivyo upande huo umebadilika sana, na Wakenya wanao ile mori ya kuendeleza mapambano.
Nataka nibakie nayo Bwana Githuku. Umeeleza kwa ukweli kabisa kuwa karibu masuala yote mliokuwa mnayapigania mnadhani hakuna kikubwa kilichobadilika, lakini unasema wewe kwa maoni yako ujasiri wa vijana umeongezeka. Huo unadhani utasaidia nini katika kuibadilisha Kenya?
Ya kwanza ni ya kwamba ujasiri huu unatokana na nguvu waliopewa wananchi na katiba ya Kenya. Katika kipengele cha kwanza inasema ya kwamba nguvu zote zinamwelekea mwananchi wa Kenya, na hilo ndilo ambalo vijana wa Kenya wanatumia. Wanatumia hilo kwa kusema ya kwamba wako na haki ya kujiongelelea mambo yao, wako na haki ya kusimama wima kupinga mambo ambayo sio sawa katika uendeshaji wa nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo hilo ni jambo la muhimu sana kuona ya kwamba katiba yetu iliyobadilishwa mwaka wa 2010 ni katiba ambayo ni nzuri, ni katiba ambayo inakiukwa na wanasiasa na rais mwenyewe, lakini wananchi wameikumbatia kabisa, na ndiposa hata kwenye ule wimbo tunaongea kuhusu katiba itekelezwe, manake katiba tunayo, lakini serikali inakwepa, haitaki kutekeleza katiba. Kwa hivyo haki tunazo kwenye kitabu, lakini ukija kwenye maisha ya watu wa kawaida unapata watu wanakufa njaa, wanaendelea kufa njaa, watu wanaendelea kutopata matibabu kwenye hospitali. Kwa hivyo tunarudi kwenye kipengele cha kwanza cha kusema all power belongs to the people, nguvu zote zinamilikiwa na wananchi wa Kenya. Hilo ndilo ambalo tunatumia.
Ndugu Githuku, asante sana kwa kutufungulia. Kabla sijaja kwako Thelma Mwadzaya na Bwana Ali Mutasa hapo mjini Kampala, nataka niende kwa mwanasiasa Kabala Kile. Bwana Kile, ninyi wanasiasa kusema kweli ndio mlikuwa chanzo cha maandamano haya vijana. Vijana walikuwa hawaoni tofauti kati ya chama kilichokuwa madarakani pengine na upinzani, na walikuwa wanaona wanasiasa kwa ujumla wake hamuwezi kubadilisha maisha yao, maswala wanayoyapigania hamuwezi kuyafanyia kazi. Kwa nini ni vigumu kwa wanasiasa hapo nchini Kenya, hamuwasikilizi wapiga kura wenu? Kwa nini?
Asante kwa kuwa na mimi kwa kuniita. Lakini sisi katika PLP tunasikiza Wakenya na tunasikiza wanasiasa wenzetu, lakini shida ni the regime ambayo ile iko, kwa sababu ni tabia wamekuwa nayo kutoka enzi za kitambo. Ukiangalia ile regime iko, wote wamekolea katika siasa za President Moi, ni kwamba Wakenya hawasikizwi, Wakenya ni wa kuongeleshwa na kuambiwa. Wale watu wamekuwa kwa serikali wamezoea kufanya vile wanataka bila kuulizwa maswali. But now sasa hii Gen Z au watoto wa 2000 wamekuja au wamezoea kuuliza maswali. Now when our politicians walikuwa wanauliza maswali, hawakuwa wanaelewa ni nini inafanyika. Now see, hiyo ni just culture ile imekuwa ndani yao. Now sisi kama PLP ndio kwa maana tulikuja tukajivumbua upya. Ni kwa sababu ya nini? Na sisi when tulikuwa nakuja kujivumbua mpya, tulifanya just a few months before, kabla the Gen Z movement. Na ni kwa nini? Remember, sisi pia tulikuwa kwa Azimio.
Lakini Bwana Kile, swali langu tafadhali kidogo kabla hujaendelea.
Remember?
Swali langu ni kwamba inaonyesha vijana wa Kenya tangu mwaka jana na mwaka huu hawawaamini wanasiasa Wakenya kwa ujumla bila kuchagua, kwa sababu hata hiki chama chako cha PLP ambayo wewe ni naibu kiongozi kinaongozwa na mwanasiasa wa muda mrefu Bibi Martha Karua.
Yes. Yes. Ndo nakupa kihistoria. Yes, na ndio nakupa
Kama vijana wangekuwa wanawaamini wanasiasa wangewashirikisha, lakini waliamua kwenda mitaani wenyewe.
na ndio nakupa historia. Remember, sisi tulikuwa kwa Azimio, na Azimio tulitoka Azimio November 2023. Kwa nini tulitoka Azimio November 2023? Tulikuwa chama cha kwanza kusema kwamba tumetoka Azimio. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tumepigania uhuru wa Kenya na tukapigania hii udikteta wa hii serikali ambayo iko, lakini tukagundua that wenzetu wakaanza kuwa na mikutano nao, na sisi kujiondoa, tukaenda tukasema wacha tuende tusikize vijana, tusikie Wakenya wanasema nini. Kusikiza vile Wakenya wanasema, wakatuambia sisi tunataka chama tofauti ambayo ina maadili tofauti. Na hapo sasa ndio sisi tukaanza kujivumbua upya. Sisi kupata certificate yetu ndio wakati nao sasa June 25th ilikuwa inatokea. So sisi ni kumaanisha sisi already tulikuwa tushaanza kufanya kazi na vijana, na by the time ilikuwa inatokea hivyo ni kwa sababu ya sisi vile tulikuwa tumeona ni nini inaendelea. Tulikuwa tushaona ulisema vizuri vyema kwamba rais mwaka jana alisema ataondoa nini? Ataondoa advisors, alisema atapunguza deni, alisema hayo yote, lakini sisi tuliona hayo hakuna ambayo anafanya. Na sisi kama chama, na and remember chama yetu ndio inaongozwa na mwanasiasa wa kitambo, lakini mimi kama msaidizi wake niko chini ya miaka 40, Secretary General wetu chini ya miaka 35. So ukiangalia katika uongozi wa chama wengi ni vijana. So hiyo ndio inaleta utofauti wa PLP na vyama vingine.
Asante. Asante sana Bwana Kile.
Yes.
Thelma Mwadzaya hapo mjini Nairobi, tangu mwaka jana na kwa hakika mwaka huu hadi mwezi huu wa Julai umekuwa una ripoti yale yaliyokuwa yanaendelea tangu wakati ule vijana walipojitokeza kupinga mswada ule wa bajeti na maandamano ya hivi majuzi. Inaonyesha sauti za vijana ni zile zile, wanataka mabadiliko ambayo kwa bahati mbaya kama alivyokiri Bwana Githuku ambaye amekuwa sehemu ya vuguvugu hili hawayapati. Unaona hisia za kukata tamaa miongoni mwa vijana wa Kenya mwaka mmoja baadaye, ama unaona ari imeongezeka, Thelma?
Asante Rashid. Inategemea, lakini zaidi zaidi naona ni kwamba hasira ndio zimeongezeka, sio kwamba wamekata tamaa ama wanaona wanapata majibu, kwa sababu baadhi ya haya madai yao, madai ambayo wameyawasilisha ni mambo ambayo yanahitaji muda, maanake yako ndani ya misingi ya sheria na katiba. Kwa hivyo ndiyo unaweza kuyabadilisha, lakini kasi yake inategemea pia vile ambavyo katiba inavyosema, na si vitu ambavyo unaweza ukakurupuka tu na ukabadilisha hapo kwa papo. Kwa hivyo kwa mtazamo wangu naona kwamba ndio vijana wanaoyasema ni mambo ya msingi, lakini na kwa upande wa pili wa shilingi naona kwamba serikali ya Rais William Ruto imejitahidi kwa kweli kujaribu kuleta mabadiliko, japo kasi yake inaonekana ni ndogo. Kwa mtazamo wangu mimi naona kuna mambo ambayo yamebadilika, maanake walilalamika kuhusiana na lile baraza la mawaziri, viongozi wale ambao wako karibu na yeye na utendakazi wao, akabadilisha, na sasa kuna ushirikiano kati ya upinzani na chama tawala. Si kitu ambacho kilikuwa kipo. Sasa hivi kuna mabadiliko, hilo linafanyika, na wale viongozi ambao wako kwenye zile wizara nao pia wanajitahidi kadri ya uwezo wao kutimiza yale ambayo Wakenya wanasema, wanalalamikia, lakini kuna mengine ambayo yanahitaji muda na bado yanafanyiwa kazi kama vile ambavyo nimesema awali.
Nataka nibaki kidogo na wewe pia Thelma, unaposema unapata hisia kama wanasiasa wanawasikiliza wananchi, mwingine anaweza kujiuliza ni kweli kwa kiasi gani? Maana hivi majuzi tu kwa mfano tumesikia waziri wa mambo ya ndani wa Kenya Kipchumba Murkomen alipokuwa anazungumzia maandamano ya mwishoni mwa mwezi Juni ya vijana, aliyafananisha ni sawa na mapinduzi ya mabavu, na akaenda mbali zaidi akatoa amri kwamba polisi wanaweza kuwapiga risasi za moto waandamanaji wanapovikaribia vituo vya polisi. Mtu anaposikia matamshi kama haya anapata hisia kuwa wanasiasa wa Kenya bado hawajapata shinikizo la kutosha kiasi kwa wasikilize wapiga kura.
Matamshi ya Waziri Murkomen hayakuwa mazuri, lakini ukweli ni kwamba Rashid, huwezi kuvamia kituo cha polisi hata kama umekasirika kwa kiasi gani. Maana ukivamia kituo cha polisi pale, ina maana unavamia kile kinachowakilisha uongozi na kile ni chombo cha dola. Sasa ukivamia pale, utakuwa unasema nini? Unasema kwamba huhitaji ile huduma ambayo unaweza kuipata kutoka pale. Sasa tutapata vipi watu ambao wanalinda usalama ndani ya nchi ikiwa bado Wakenya ndio wataenda washambulie tena vituo vya polisi. Hapo ni kuchukua hatua mikononi mwako, na hapo unakuwa sasa ushakiuka sheria. Kwa hivyo hilo mimi sikubaliani nalo la kuvamia vituo vya polisi, lakini yeye kusema kwamba watu wapigwe risasi wakivamia vituo vya polisi, hapo kidogo inaleta mushkili, inaleta wasiwasi, kwa sababu mazingira hayaruhusu polisi kufyatua risasi bila sababu ya msingi.
Ndio, Bwana Ali Mutasa, umekaa kimya kwa muda kwa kweli. Nimekukaribisha hapa kwa hakika, ilitaka tupate wewe utusaidie kupata picha ya kikanda. Tofauti na kwingine, vijana wa Kenya wameonyesha wanaweza kuitikisa serikali hata kama haijatetereka kwa kiwango cha kiongozi mkuu kulazimishwa kuondoka madarakani, lakini kwa hakika imetikisika. Lakini swali linaloulizwa na wengi ni iwapo mkakati huo unafanya kazi. Unaamini serikali za Kiafrika zinatiwa kweli uoga wa kutosha na hasira za wapiga kura wanapoteremka tu mitaani?
Kusema kweli, si kama serikali zinatiwa uoga, ingawa zinafanywa zishtuke kidogo, ziangalie, kwa sababu serikali zinajua vizuri kwamba ujana ni moshi. Leo kuna Gen Z, kesho kutwa kutakuwa Gen Alpha, kesho kutwa tena kutakuwa na Gen Beta na kadhalika. Hawa vijana shida wanazopata katika Kenya ndio vijana wanazopata katika Uganda, lakini sasa itegemea mpango uliopo namna gani ya kuingiza shida hizi katika msukumo wa maendeleo au gurudumu la maendeleo. Uganda vijana wengi wamo katika mpango wa serikali tangu vijijini mpaka bungeni, lakini wanaleta faida gani katika nchi? Hapo hakuna, kwa sababu shida wanazozipitia ni zile zile kama wanapata vijana Kenya. Lakini vijana wa Kenya wameamka zaidi, wamenyanyuka, wanashambulia serikali, lakini shambulio lao haligusi madaraka pale halisi yalipo, kwa sababu usawa wa juhudi zao na harakati zao uko katika fikra, katika akili, katika mawazo ya watu, katika culture upande fulani, katika utamaduni fulani. Lakini na wao zaidi ni vijana wako sehemu za mijini, hawagusi aslan nguvu zilipo za serikali. Na kitu gani wanapigania? Wanapigania kazi, wanapigania uwazi, na wanapigania uwajibikaji wa viongozi wetu. Lakini viongozi wetu hawajali, kwa sababu hawagusi katika juhudi zao, hawagusi center ya power, yani kiini cha madaraka katika nchi za kwetu. Wakubwa ni wale wale, waendeshaji serikali ni wale wale, wafanyabiashara ni wale wale wakubwa, na wao ndio wanadhibiti madaraka ya nchi.
Kwa hiyo unataka kusema Bwana Mutasa, hili shinikizo la kutumia nguvu ya umma alifanyi kazi, kwa sababu inaonekana ni kama ndio njia pekee ambayo wananchi wa kawaida wanayo.
Linafanya kazi katika fikra za watu, kwa sababu watu wanaanza kufikiria, wanafikiria labda tugeuze viongozi, labda tufanye hivi, labda tufanye vile. Wakipata nafasi nzuri bila shinikizo, yani kura hazitoibiwa, yani majanga fulani hayatofanyika, then watu waweza kubadilisha serikali. Lakini kwa hivi sasa haiwezekani, kwa sababu wale wanaodhibiti madaraka ya kisiasa na madaraka ya kifedha ni wale wale.
Asante Bwana Ndungi Githuku. Wako wanaokosoa, nilisoma makala kwenye gazeti moja la Kenya na wanasema lengo lenu vijana sasa nafikiri limechupa mpaka wa kawaida. Mmekuwa mnashinikiza rais aliyechaguliwa madarakani William Ruto aondoke madarakani kwa njia ya nguvu ya umma. Sio kwamba madai mnayoyatoa yanakwenda mbali zaidi, ikizingatiwa ninyi mnataka demokrasia nchini Kenya, lakini mnataka uongozi uliochaguliwa kidemokrasia uondoke.
Naam, na uongozi ambao ulichaguliwa kidemokrasia tunasema uondoke kidemokrasia, na ndiposa tukaongea kuhusu kipengele cha kwanza cha katiba, nguvu zote ziko kwenye mikono ya wananchi. Kwa hivyo hapo hakuna mahali ambapo wana vijana wa Kenya wamekiuka katiba. Hakuna mtu ambaye anataka.
Bwana Githuku, mwaka jana tumeshuhudia vijana wa Kenya maelfu wakivamia majengo ya bunge wakakatisha shughuli za bunge. Mwaka huu kulikuwa hata ni miito ya kwenda kuivamia ikulu ya taifa mjini Nairobi kumlazimisha Rais Ruto aondoke madarakani. Si demokrasia hiyo, Bwana Githuku?
Naam, ukikumbuka ni kipi ambacho kilisababisha vijana kusema ya kwamba watavamia bunge, walikuwa wamewahisi wana bunge waweze kuangusha ule mswada wa kifedha, lakini hawakusikiza, wakaendelea kuupitisha.
Na ukumbuke ya kwamba wabunge sio mabosi wetu, wabunge ni wafanyakazi wetu. Maanake tunajua kwamba sisi ndio wenye kuwachagua. Ingawa tungekuwa sote tungetoshea bungeni, tungeenda kujiwakilisha. Kwa hivyo sisi tukiwaambia ya kwamba hili ni libaya, hili halifai ama hili linafaa, basi ni mwananchi anawapa wale ambao ameandika kazi jukumu la kwenda kuwatetea ili maadhimio ya wananchi yaweze kutimia. Lakini walipokataa kufanya hivyo, wananchi basi vijana walisema tutakuja kule bungeni ili tuweze kuwaeleza vizuri, maanake hili bunge ni jengo la wananchi, sioni shida yoyote ya wananchi kwenda bungeni. Bunge ni nyumba ya wananchi na ndio inaitwa National Assembly kwa Kiingereza. Ndiyo, kunao ambao walisema ya kwamba pia watavamia kule Ikulu. Ikulu pia, Ikulu si nyumba ya mtu binafsi, ni nyumba ya wananchi ambayo wamempa kwa mfano sasa hivi Rais Ruto aweze kukaa kule kama ishara ya kwamba yeye ndio kiongozi wa nchi, lakini hafanyi vile ambavyo wananchi wangependa kifanyike. Kwa hivyo kusema ya kwamba tunatumia njia ambazo hazifai, naona hapo kuna kosa kidogo, manake demokrasia ya Kenya na katiba ya Kenya inakubali ya kwamba watu waweze kuandamana bila kutishwa na polisi au na serikali hata kidogo. Kwa hivyo mi naona hii njia ndiyo njia mojawapo ya zile njia nyingi ambazo ziko. Njia ya pili ni kufanya mambo ya uchaguzi, na tuko tayari kufanya uchaguzi na tuko tayari kuwaondoa wale viongozi ambao tunaona ya kwamba hawafai, na ndiposa tukasema Ruto must go. Na tunasema pia one term, yani mhula mmoja tu, na yeye ndio tunasema kwamba atakuwa rais wa kwanza katika historia ya Afrika kukuwa na muhula mmoja tu. Labda kulikuwa na Chiluba, lakini katika Kenya yeye ndio atakuwa wa kwanza. Kwa hivyo hilo tushasuluhisha ya kwamba tutakapofika kwa debe hatakuwa mtu ambaye atachagulika. Lakini in the meantime, kwa sasa tunaendelea kusema ya kwamba na kusisitiza ya kwamba ya kwanza waache kuua vijana, ya pili waache kupoteza vijana, na kama wanaogopa sana haya mambo basi wajue ya kwamba vijana wamejanjaruka na wamekuwa wenye kuelewa mambo zaidi.
Nataka nirudi kwa mwanasiasa Kabala Kile wa PLP Kenya. Bwana Kile, utakubaliana na mimi na utakumbuka bila shaka, hii si mara ya kwanza kwa Kenya kushuhudia vuguvugu la umma kudai mabadiliko. Miaka ya 90, enzi za utawala wa Rais Daniel Toroitich Arap Moi, maandamano yaliyopewa jina wakati ule Sabasaba yalifanyika kwa wingi nchini Kenya. Yanatajwa kwamba yalifanikiwa kushinikiza kuanzishwa mfumo wa vyama vingi, lakini hayakushughulikia matatizo ambayo hadi leo Wakenya wanayazungumzia. Kwa nini ni vigumu kubadili mifumo ya utawala nchini Kenya, hasa wanasiasa wanapokuwa wameingia madarakani? Kwa nini inakuwa ni vigumu wao kushughulikia matatizo ambayo kwa miaka chungu nzima Wakenya wanayalalamikia? Bwana Kile.
Kwangu ni ubinafsi. Wengi wao wako na ubinafsi. Hata ukiangalia chanzo kingine cha Juni 25 ni kwamba watu wengi wa hiyo serikali ya President Ruto walikuwa wanaonyesha a lot of opulence, kwamba wako na pesa, unajua. So hiyo binafsi ambayo ya kujitajirisha ndio huwa inaleta hii shida ukiangalia. Lakini uzuri ni kwamba tuko na example nzuri sana ya President Kibaki ambaye aliingia na akaonyesha that anaweza kubadilisha Kenya. Kibaki baada ya kuapishwa siku 7 alitupatia education bure. So tukiweza kuweza kupata viongozi ambao hawana hiyo ubinafsi, saa zingine pia naweza sema kwatu sisi kama wapigaji kura huwa saa zingine huwa tunakosea kwa sababu tunakosa kuwaangalia wale tunaenda kuwapigia kura. Tunafaa kuangalia historia ya ambaye anaitisha kura, ni nani, amefanya nini, tabia yake ni gani.
Bwana Kile, wapiga kura wa kawaida watajuaje hao wanasiasa? Nataka nikupe mfano mdogo tu.
Watajua. Hata nikwambie kwa mfano.
Nataka nikupe mfano mdogo. Nimesema kwenye utangulizi, wakati wa maandamano ya mwaka jana yalipopoa, badala ya kutegemea upinzani ambao jukumu lake kubwa ni kuitizama serikali inavyofanya kazi, ungeimarika na kubeba jukumu kubwa zaidi. Inaonyesha sasa chama kikuu cha upinzani, kwa maana ule upande wa ODM, umeingia sasa katika ushirikiano wa karibu zaidi na chama tawala na kuondoa kwa sehemu kubwa upinzani unaotarajiwa hasa kwenye bunge na vyombo vingine vya kufanya maamuzi.
Yes, ndio
Ndio maana vijana hawana imani kabisa na wanasiasa.
kweli kweli kweli, nakubaliana nawe, na hiyo pia ni ishara ya ubinafsi, na ndio kwa maana kama PLP tumeamua tutaanza mwendo mpya.
Na nilikuwa nakueleza wapigaji kura wanaweza kujua vipi? Wapigaji kura tuanzie na ule MCA ule ambaye ako kwako nyumbani, viongozi wa chini kabisa wa kupigiwa kura, kwa wale saba huwa tunapigia kura. So unaona, ukianza na MCA, tuachane kwanza na hawa wa rais hawa, tuanze kwanza na MCA, utabadilisha kaunti yako. Kwa nini? Because hao ndio wale wanaenda wanakalia na wanaangalia about zile shida mnapitia katika hiyo kaunti, ni nini mnafaa kupata na nini hamfai kupata. So when watu wanaanza kujiuliza maswali ya ni nani huyu tunachagua, kujiuliza, turudi nyuma, alisoma wapi, amefanya nini, biashara ni gani? So hapo itatusaidia pia kuanza kuondoa ule ubinafsi ya watu. So moja ni sisi kama wapigaji kura tuangalie ni kina nani. Pili ni nakumbuka Kibaki alikuwa ameanzisha ile mfumo ya kuonyesha utajiri wako, wanaita personal wealth, uko na pesa ngapi ukiingia, unajua declaration of wealth. Yani ukiandikwa kazi, ukianza kupigiwa kura unasema ni nini uko nayo. But nini tulipata ilifanyika, Kibaki hakuweza kupigana nayo. Aya, Uhuru akaingia, Uhuru aliweza, Uhuru naye pia akaiondoa. Na hiyo ilikuwa ni njia moja muhimu sana ya kuweza kuondoa watu wale wanakuja serikalini kuharibu mali ya umma. Si ati kwamba vijana hawaja ati wamekufa moyo, no. Nao pili, maandamano si lazima tuende kwa kiwanja. Maandamano sasa tumeipeleka pia kwa makompyuta. Ndio kwa maana unapata wale wengi wameshikwa juzi ni watu wale wanatumia hizi matarakilishi. Ndiangui ule mwingine alishikwa Njeri. Kwa nini? Kwa sababu sasa tumejua kwamba tunaweza expose kila kitu serikali inafanya na tushare, tusambaze kila mahali. In one dakika moja tu unaweza sambaza information mingi sana kwa watu. Na hapo sasa ndio maandamano inaenda, maandamano ya kuelimishana. Ndio kwa maana unaona pia sasa serikali inaanza kuwa na wasiwasi, unasikia kwamba wameitisha system fulani ya kuja kuanza kuangalia. So sisi si tunasema vijana wamekufa moyo, no, vijana pia wanaanza kufikiria njia zingine za ku make sure that hapa hatutaweza kuwa tunatumika vibaya, kama pesa zetu kama za Wakenya wa umma hazitakuwa zinatumika vibaya.
Asante bwana Kile. Kabla sijarejea kwako Thelma Mwadzaya hapo mjini Nairobi, nije kwako bwana Mutasa. Maandamano haya ya vijana wa Kenya yanazingatiwa kama alama na funzo kwa wengine katika nchi za Afrika Mashariki ambako kuna madai yanayofanana karibu na yale yale yanayotokea Kenya. Ukitathmini kilichotokea tangu mwaka jana hadi mwaka huu na kile ambacho kinaelezwa kuwa kimebadilika na ambacho hakijabadilika, unadhani vijana kwenye kanda hii ya Afrika Mashariki wanaweza kuiga mfano wa Kenya kudai mabadiliko kwenye mataifa yao kwa kutumia njia hizi zinazotumiwa na vijana wa Kenya, Bwana Mutasa?
Na wanaweza kuiga mfano wa harakati ambazo vijana wa Kenya wanazifanya, kwa sababu shida ni zile zile kwa hao vijana. Wanatafuta kazi hawapati, wamesoma lakini kisomo chao kinapita bure. Wengi wanakuwa wanaendesha bodaboda hapa katika Kampala na kwingineko. Lakini sasa shida kubwa iliyopo ni kwamba hawa wengi wanakusanyika katika sehemu za miji, na kwa hivyo harakati zao zote ziko katika miji, na inategemea sasa pia vipi serikali inakabiliana nao. Sasa ikiwa serikali inajaribu kuwaingiza kama hapo awali Uganda wamejaribu kuwaingiza katika mfumo wa kitawala tangu vijijini mpaka kwenye bunge na hata serikalini, lakini kwa kiwango kidogo, lakini matatizo halisi ya wale vijana hayatekelezwi. Na kwa nini hayatekelezwi? Kwa sababu serikali hazina uwezo wa kufanya hivyo. Idadi ya vijana waliosoma kila mwaka inaongezeka kwa maelfu wenye madigrii kutoka chuo kikuu, na hata hao wanajihisi hawapati kazi, na wengine wana digrii mbili na digrii tatu hawana kazi. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yanakumba vijana katika Afrika Mashariki. Karibuni walitoka vijana hapa, walikuwa kama mmoja wa waandishi habari walikwenda Tanzania kutazama upande wa upinzani, na wengi kawaida wanajitiatia katika siasa za upinzani, na ndio maana serikali haziwaamini vijana, kwa sababu wanahisi wao wanajipiga upande wa upinzani zaidi kuliko upande wa serikali. Na hili ni jambo ambalo liliwafanya vijana kutoka Kenya, nafikiri mmoja, na kutoka Uganda walikwenda kusaidia upinzani katika Tanzania na wakakamatwa Tanzania, na msichana alikamatwa alikuwa yeye ni mwandishi, lakini pia kuna tuhuma kwamba alinajisiwa. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo sikusikia serikali ya Uganda inalalamika, sikusikia serikali ya Kenya inalalamika kwa vijana wakamatwa Tanzania. Vijana ndio wanalalamika, na baadhi ya vyombo vya habari vimelalamika na kuandika kueleza habari zao na mambo yaliyowafika. Kwa hivyo mimi ninavyohisi ni kwamba vijana hivi sasa harakati zao hazijaingia kwa mahali ambapo kweli serikali zinatishika.
Ila tuizi katika mahali ambapo serikali inaweza kujibisha na kuwaumiza zaidi vijana.
Shukran, nitamuuliza baadaye Githuku mtazamo huu uliotoa kwamba hawajagusa penyewe, lakini nataka sasa nimsikie tena Thelma Mwadzaya. Mwanzo nilikuuliza kuhusu hisia za kukata tamaa na sababu mojawapo ilikuwa ni ripoti niliyosoma iliyoandaliwa na idhaa ya Kiingereza ya DW. Ilimnukuu kijana mmoja wa Kikenya ambaye alitaka jina lake lisitajwe. Alisema, na hapa ninamnukuu, anasema Albert Ojwang, huyu ni mwanablog ambaye aliuawa mikononi mwa polisi hivi karibuni. Anasema kesi yake bado ipo mahakamani. Kesi ya Rex Masai, mtu wa kwanza kuuawa mwaka jana wakati wa vuguvugu la maandamano, nayo bado iko mahakamani. Kila tunapotoka kwenda kudai haki kwa ajili ya watu hawa, watu wengi zaidi wanauawa. Akamaliza na swali, watapata kweli haki yao? Wewe umekuwa unaturipotia hapo Nairobi, unaiona dhamira ya serikali kushughulikia madai yanayohusu hujuma zinazofanywa na vyombo vya dola ama mauaji ama kukamata watu kiholela, visa vya vyombo vya dola kutumia nguvu kupiga watu risasi? Dhamira hiyo unaiona, Thelma?
Naiona kwa kiasi fulani, kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza kwenye hilo hilo swala la huyo marehemu Ojwang, kuna wale mapolisi ambao majina yao yalikuwa yametajwa na wakatuhumiwa. Kuna taarifa zinasema sio muda mrefu uliopita kwamba wale polisi waliokuwa wanazuiliwa kuhusiana na kesi hiyo wataendelea kuzuiliwa. Kwa sababu gani? Uchunguzi bado unaendelea, ndipo waweze kujaribu kujua nini hasa kilitokea mpaka kikasababisha yule Ojwang kufariki na kuuawa, samahani. Sasa kama wale polisi wamekamatwa, wako ndani, wanaendelea kuzuiliwa, ina maana serikali basi ina nia ya kutaka kujua ni kipi kilitokea. Na pia katika swala la huyo huyo Ojwang, wale wazazi wameweza kupata usaidizi. Sio kwamba ule usaidizi utamregesha Ojwang ataweza kuwa hai tena, hapana, lakini kwamba serikali inatambua kuna mipaka ilivukwa, ndio huyu kijana akapoteza maisha yake. Kwa hivyo inajitahidi kwa kadri ya uwezo wake kuweza kujaribu kufikia suluhu ya aina fulani. Pale mimi nadhani ni vizuri kuweza kusema kwamba serikali inajitahidi, na kama nilivyosema, hili swala la kutafuta haki kupitia vyombo vya sheria ni swala ambalo linachukua muda, si swala ambalo unaweza kasi yake kuiongeza ukafanya kile ambacho unachokitaka wewe. Kwa mfano huyu Boniface Kariuki ambaye alipigwa risasi kichwani na akafariki na yeye pia. Sasa kwenye swala la Boniface, kwa mfano jana wazazi wake walikuwa wanasema wanataka ile postmortem, ule upasuaji ufanywe kwa haraka zaidi ndio waweze kupewa maiti, na kulikuwa na familia zingine pia zinataka hivyo, lakini lile swala la kufanya ule upasuaji sio jambo ambalo unaweza kulifanya likaisha leo kwa leo. Kama yule bwana anaweza kupasua maiti mbili pekee kwa siku, huwezi kuiongeza ile kasi ili mambo yakaendelea haraka zaidi kupata jibu nalolitaka. Kwa hivyo, kwa mtazamo wangu mimi naona serikali inajitahidi kadri ya uwezo wake. Mambo ni magumu, mazingira ni magumu, lakini inajitahidi japo kasi ni ndogo.
Ndungi Githuku hapo Atlanta, unakubaliana na mtazamo huo kwamba serikali inaonyesha jitihada ya kushughulikia yale matatizo ambayo wanasema yanafanywa na baadhi ya maafisa wachache walio na silaha kuwaua ama visa vya utekaji? Na hata unaposikia kauli kama hii ambayo nimeinukuu ya kijana wa Kikenya anayeonyesha anatiwa mashaka kwa kadri vijana wanavyotoka kwenda nje kuandamana ndivyo watu wengi zaidi wanaendelea kupoteza maisha. Na si hilo tu, kuna ripoti za uharibifu mkubwa wa mali, maduka yanaporwa, mali za watu zinachomwa. Mtazamo wako ni upi kwenye hilo, Githuku?
Mimi naona hapo sikubaliana kabisa, manake nikiwa Mkenya sikuzaliwa ili niuawe na polisi ili serikali inisaidie kunizika. Hiyo ni jambo la kwanza. Ni jambo ambalo linashtua sana kuona ya kwamba kijana kama huyu Albert Ojwang ambaye alitolewa kilomita 350 takriban kutoka Homa Bay hadi Nairobi, akifanyiwa utesaji kwenye hiyo njia yote hadi Nairobi, akaja akauawa kwenye kituo cha polisi cha Central kikubwa kabisa Nairobi. Ni jambo ambalo hatujaona hapo awali, ya kwamba mtu anaweza akauawa ndani ya kituo cha polisi. Hiyo ni jambo ambalo lilisikitisha sana, na hata likafanya maandamano ya kuadhimisha mwaka huu ya Juni 25 ikaanza mapema. Manake vijana walisema, sasa mshaanza kutuua na hata hatujafika kwenye wiki mbili ambazo zimesalia za kufanya maadhimisho ya wale 60 ambao mliua mwaka uliopita. Kwa hivyo nakataa kabisa mambo ya kuwa ati serikali inasaidia familia za wale ambao imeua yenyewe. Hatujazaliwa ili tuuawe na serikali ya Kenya. Kwa hivyo katika wakati huu tunasema ya kwamba Ni wakati mzuri wa kuongea na koti ya dunia ili ile koti ya ICC ianze kuangalia hizi kesi, na tuko na vipengele katika Rome Statute ambayo inawapatia wananchi nguvu ya kuwasilisha hoja ya kesi ambayo tungetaka kuliwe kwa mtu kama rais wa Kenya ambaye ni William Samoei Ruto. Tuko naye mkuu wa polisi wa serikali ya ndani ambaye ni Kipchumba Murkomen, na tuko naye pia huyu ambaye alisababisha kifo chake Ojwang ambaye ni mdogo wa polisi anaitwa Langat Eliud, na huyu jamaa hajashikwa tangu wakati ambapo Ojwang aliuawa. Yeye ndio aliamuru ya kwamba huyu kijana aende achukuliwe kwao Homa Bay, na huyu kijana ndio vile serikali inafanya ni kwenda kupeana milioni 2 kwenye familia hiyo. Naona kwangu ni kama kutusi maisha ya Wakenya, ni mambo ya kufanya maisha ya Wakenya inaonekana unaweza ukaua mtu alafu kisha ukamlipa pesa. Serikali ya Kenya wakati huu ni watu ambao wameamini mambo ya pesa sana, na wanafikiria kwamba pesa itaweza kushawishi wananchi wa Kenya waweze kutulia.
Kwa kifupi sana, muda unatupa mkono kwa sekunde chache chache. Nianze nawe Kabala Kile hapo mjini Nairobi. Mna wasiwasi kwamba vyama vyenu kama hiki cha PLP Kenya mnazidi kupoteza ushawishi miongoni mwa vijana? Taarifa za hivi karibuni tu zinasema vijana wameamua kuunda chama chao wenyewe kinaitwa Gen Z 47 Voices of Kenya Congress. Hii inatuma ujumbe kuwa imani ya vijana nchini Kenya kwa vyama vya siasa kilicho madarakani na vingine vya upinzani ni ndogo. Unasemaje Bwana Kile kwa kifupi?
Si ukweli, si kweli kabisa. And kila mtu ako na uhuru wa kutengeneza chama na kulaunch chama yake, but ukikuja kwenye chama chetu utaona, angalia membership list, utaangalia vijana ni wengi ambao wale wanakuja. Na unajua, acha nikueleze ni kwa nini. Ni kwa sababu ya kitu moja. Kiongozi wetu Senior Counsel Martha Karua, wamemuona yeye ndio mtetezi, liberator wa Kenya, mtetezi wa Kenya, mtetezi wa wanyonge, mama wa Kenya, mama wa East Africa. So wengi wanakuja wanagundua kwamba tukiwa hapa tutakuwa protected, nikishikwa ninajua nitakuwa represented. So hizo ndo zile vitu wanapenda kuangalia, huyu ni mtazamo wake wa kisheria, mtazamo wake wa siasa Kenya ni aina gani. Na sasa sisi kama PLP, ile bahati tumepata, naweza sema quote unquote bahati, ni kwamba vijana wamekuja kuona kwamba wakiwa under hii nyumba ya Liberation House ya PLP wako protected. Kweli kuna wale wanaogopa kuingia chama, but wengi wao wale wanataka kubadilisha Kenya wanakuja Liberation House, tunafanya kazi nao kwa sababu wanajua hapa watakuwa na amani. Asante.
Asante Ali Mutasa, kwa kifupi sana, njia hii inayoendelea kutumiwa na vijana nchini Kenya kweli iko siku italeta mabadiliko wanayoyataka vijana nchini humo? Kwa kifupi.
Kwa kifupi, fikra za watu zitabadilika, lakini kimsingi madaraka yatasalia mikononi mwa wale ambao wanayo madaraka.
Asante Githuku, nataka neno lako la mwisho la kumalizia. Una imani kwamba katika kipindi cha mwaka, miaka miwili ama hata mitano, kwa kweli Kenya itabadilika na kuwa ile inayotakwa ama inayopiganiwa na watu mitaani tangu mwaka jana na mwaka huu, na kupata Kenya ambayo Wakenya walio wengi wanaihusudu? Bwana Githuki.
Hawa wakora ambao walienda kuvamia maduka wakati ambapo maandamano ya amani yalikuwa yanafanyika, wakishikwa na kupelekwa kizimbani, basi itaonyesha ishara ya kwamba tuko tayari na serikali iko tayari kubadilisha mambo. Ilhali vile tumeona ni ya kwamba walishika Mulingwa Garang, wakashika Mark Amiani, wakashika Chebukati Mwange, wakisema ya kwamba na kuwasingizia hao ni wale ambao wanaenda kuvunja maduka ya watu. Kwa hivyo wakiwashika, basi tutajua ya kwamba tunaelekea mahali ambapo, lakini isipokuwa hivyo tutaendelea na mapambano, tutaendelea na maandamano na tutaendelea kuzungumza kwa sauti kuu ili tuweze kubadilisha mienendo ya serikali yenye mambo ya imla katika nchi ya Kenya.
Asante sana sana Bwana Ndungi Githuku kwa kutufungia, na ndio tunafikia mwisho wa kipindi hiki cha maoni mbele ya meza ya duara kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Leo tulikuwa tunatazama vuguvugu la maandamano ya vijana nchini Kenya, ikiwa limefanikiwa chochote katika kuibadili nchi hiyo ya Afrika Mashariki tangu lilipozuka kwa mara ya kwanza mwezi Juni mwaka 2024. Pana niliwaalika mezani kutoka mji mkuu wa Kenya, Nairobi.
Bwana Kabala Kile, yeye ni naibu kiongozi wa chama cha upinzani cha PLP nchini Kenya kinachoongozwa na Martha Karua. Huko mji mkuu wa Uganda, Kampala, tulikuwa naye Ali Mutasa, mchambuzi wa siasa za kikanda, hasa kanda ya Afrika Mashariki na eneo la Maziwa Makuu. Kwenye mji wa Kenya, Nairobi, pia tulimkaribisha Thelma Mwadzaya, mwandishi wa DW kwenye mji huu mkuu wa Kenya. Huko Atlanta nchini Marekani tulimkaribisha Bwana Ndungi Githuku, yeye ni mwanaharakati na msanii aliye sehemu ya vuguvugu la kudai mabadiliko nchini Kenya. Ninawashukuruni nyote kwa kushiriki kwenye kipindi cha maoni.
Asante kwa mwaliko.
Asante.
Mwenyekiti hapa mjini Bonn ilikuwa ni mimi Rashid Chilumba. Hadi wakati mwingine, msikilizaji, ninakuaga kwa heri.